Ni tarehe 13 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024, Jumatano tulivu kabisa, mtazamaji wa Alute Online Media. Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Ujambo, karibu katika kurasa za magazeti leo asubuhi. Moja kwa moja mtazamaji, tukianza na gazeti la Nipashe ukurasa mbele unasema upasuaji waokoa mtoto aliomeza chakula miaka 6. Mtaalamu wa hisabati afukua mizizi ya kufeli kuisiko isha. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mandonga aja na jiwe la moto. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Nyumba ya wakili yabomolewa kutokana na haki ya ardhi ya mjane. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, sasa tunakamata gazeti la Majira. Kurasa mbele unasema mwendo wa Rais Samia kalamu tu sio kufoka, aunga mkono panga pangua, wasema aliyojiri mikutano ya Makonda ni kipimo cha wateuzi wa rais kujitathmini katika kazi zao. Muhimbili yazidi kuandika rekodi huduma bingwa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Wadau mfuko wa NHIF kamati meza moja. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Waziri Mhagama kabidhi magari programu ya AFD. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Majira, sasa tunakamata gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mbele unasema Mwigulu atetea trilioni 16 bajeti ya maendeleo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Gereza la Keko da kuhamishwa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yapokea tena maoni kitita kipya cha NHIF. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Samia Majaliwa wahimiza amani. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tunakamata gazeti la Tanzania Yetu. Ukurasa wa mbele unasema Mloganzila ya wafariji wenye makengeza ni kwa kuwafanyia upasuaji wa macho. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan afuturisha viongozi na makundi mbalimbali. Bomoa bomoa ya acha vilio Masaki. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Yetu. Mtazamaji, tukikamata gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa mbele unasema matumizi ya fedha za ndani sio tatizo. Waziri Mwigulu asema tatizo ni kukosekana kwa wasimamizi makini wa miradi. Asema dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuona Tanzania wanakuwa kiuchumi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Tanzania na Rwanda kuboresha ushirikiano bandari ya Dar es Salaam. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi apokea salamu za pole kutoka kwa Kinana. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa tunakamata gazeti la Wamachinga. Ukurasa mbele wanasema TPA yatekeleza agizo la Rais Samia Suluhu Hassan, yaweka bandari ya Mtwara vifaa na mitambo ya kisasa itakayoonyesha ufanisi wa kazi. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Kamati ya bunge yaitaka TANROADS kusimamia barabara ya Noronga Itigi ikamilike kwa wakati. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5. Mbeto aweka wazi CCM kutoa vipaumbele kwa viongozi bora. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Wamachinga, sasa tunakamata gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele nasema Tanzania na Palestina kushirikiana ni kwenye sekta ya biashara, uwekezaji, maslahi na pande zote mbili. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Bandari ya Mtwara yapokea vifaa mitambo ya kisasa kuongeza ufanisi wa kazi. Mhagama akabidhi magari pikipiki watendaji wa programu AFDP. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa Wa 4 wa gazeti hili la Mwanahabari. Mtazamaji, tukikamata gazeti lingine, gazeti la Uelekeo, ukurasa wa mbele unasema ziara ya Makonda mikoani zahamasisha utendaji. Zimetengeneza zaidi ya shilingi bilioni 42 na zote zimeshalipwa hivi tunavyozungumza hadi takwimu ya leo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uelekeo. Samia kamili kumtua mama ndoo kichwani. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uelekeo. DC aingilia kati mgomo wa daladala. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uelekeo. Majiji matano kufungwa kamera. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Rungu la washukia mgambo wanaodai kunyanyasa raia Geita. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uelekeo. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Uelekeo, sasa tunakamata gazeti la Jamvi la Habari. Ukurasa wa mbele unasema ukataji miti hovyo balani, hekta zaidi ya 469,420 za misitu zimeteketea kila mwaka. Moja uharibifu mkubwa wa mazingira unaochochea mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanza kufuga samaki. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa tunakamata gazeti la Zanzibar Leo. Ukurasa wa mbele unasema Dr. Samia kufungua kongamano la wanawake. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Mfuko wa bei kushuka kiduchu. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili. Serikali yapiga marufuku kula kasa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Habari picha hapa tunamuona Rais Dr. Ali Hassan Mwinyi akiwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana wakiwa wanasalimiana Ikulu ya Zanzibar. Tukiweka kando mtazamaji, nikikamata gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ukurasa mbele lasema kuzaliana tishio la ukuaji wa nchi, mnyukano wa Mbowe washikiliwa nyumba mahakamani. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Shigela mtaka watajwa panga pangua CCM, tumeanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni habari picha inaonyesha hapa baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wanafanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dr. Buriani atua Tanga na vipaumbele vinane. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kuangalia kurasa za mbele za magazeti. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Salim Alute. Mtazamaji, kesho pia ni siku.